Kumbuka maneno yalikuwepo kabla mwanadamu hajakuweko. Hebu sema maneno yalikuweko kabla mwanadamu hajakuwako. Mwanadamu aliyakuta maneno. Siku moja nitakufundisha Adamu alikuwa anaongea lugha gani. Adamu alipoumbwa, nani alimfundisha kuongea? Mungu alipokuwa, sikiliza vizuri, Mungu alipokuwa anamtembelea Adamu kwenye bustani ya Edeni, Mungu akamuuliza Adamu, Adamu, uko wapi? Je, lugha aliyokuwa anaongea hiyo Mungu ilikuwa Kichaga? Yaani Mungu na Adamu wakiwepo wawili tu, Adamu na Eva na Mungu, walikuwa wanatumia lugha gani? Kwa sababu Mungu ndiye alikuwa amemuumba, na alipomuumba tu akatoka kwenye mavumbi pale, walikuwa wanatumia lugha ya mbinguni. Kwa sababu Adamu si alikuwa ametoka mbinguni akawekwa kwenye udongo, alafu Adamu akaamka. Adamu ni roho yenye kuhuisha, na Mungu walikuwa wanawasiliana Mungu kwa namna ambavyo sisi hatuwezi kuwasiliana Mungu kwa sasa hivi. Walikuwa na frequency yao, hebu sema frequency yao. Walikuwa na mawimbi yao. Akiona tu, kwa mfano, hebu jaribu kuwaza kwamba nimesikia sauti ya Mungu akitembea katika bustani. Ina maana mpaka Adamu alikuwa anajua ile ki, anajua sie tembo yule, anajua ki sio simba, sio twiga, ni Bwana yule. Adamu alikuwa jitu sensitive, anajua Mungu akiwa anatembea kwamba mtembeo ule ni Bwana yule, mtembeo yule ni Bwana yule. Na mimi naamuru vile vile uwe sensitive. Bwana akianza kutembea ujue ni Bwana huyu. Hebu sema amen. Sema amen. Mtu mwenye roho wa Mungu nikiwa nazungumza, unasikia kuna kitu kinasisimka ndani ya moyo. Unaposikia kitu kinasisimka ndani ya moyo, ujue Mungu anazungumza na wewe. Ndio huwa anazungumza hivyo. Anapokuwa anaongea na wewe, unasikia kama unasisimka vile, kama unachomwa chomwa vile, kama nywele zinasimama vile, kama vile joto joto, baridi baridi, ndio Mungu anazungumza na wewe. Wakasema, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu pale aliposema nasi baada ya kuwa amekwisha kutoweka? Kwa hiyo Mungu anamwambia Adam, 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 uko wapi? Anasema, Bwana, niko huku nimejificha. Nilisikia sauti kutembea kwako bustanini. Kwani nataka kujiuliza, Mungu anatembeaga hivi wa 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 wa? Mungu ni roho, eti si ndio eh? Hebu sema Mungu ni roho. Mungu ni roho. Je, kwani roho inatembea? Kwa sababu Mungu hakuwa na miguu ya kuja anatembea kama Adamu hivi, hakuwa na miguu yeye. Sasa alisikiaje Adamu? Kuna namna ambayo Mungu anatembea. Akikutembelea utajua tu kwamba ni yeye amenitembelea. Ninaamuru Mungu atembelee kazi yako, atembelee biashara, atembelee watoto, atembelee Tanzania, atembelee nchi ya Tanzania, atembelee Dubai, atembelee Marekani, atembelee Kenya, atembelee Warundi, atembelee Wanyarwanda, atembelee, atembelee. Hebu sema tembea. Ndiyo maana ya yale maneno, katikati yenu nitatembea, nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa wana kwangu, nanyi mtakuwa watoto wa kike na wa kiume, katikati yenu nitatembea. Kwa hiyo Adamu alikuwa na sensitivity. Hebu sema sensitivity. Maana yake alikuwa na hisia za kunoti Mungu. Kwa hiyo Adamu na Mungu walikuwa na mawasiliano ya kiungu mpaka pale dhambi ilipotendeka, mawasiliano yao yakavunjika, ikaanza lugha ya kibinadamu ya mawasiliano. Na ndio maana maandiko yanasema, nijaposema kwa lugha za malaika na za wanadamu. Unaona, zipo lugha za malaika na zipo lugha za wanadamu. Maanake malaika kwa malaika wakiwasiliana iko namna wanavyowasiliana. Wanadamu na wanadamu wakiwasiliana iko namna wanavyowasiliana. Ukiniona mimi kwa mfano nafanya hera kapa setela makapa, huelewi nimesemaje, lakini nawasiliana nani? Na Mungu. Ni lugha ya roho yangu pamoja na roho ya Mungu, tunawasiliana kwa pamoja. Lakini nikisema shimboni, unajua huyu ni Mchaga kasalimia Mchaga mwenzake. Lakini nikisema Mwadila, unajua huyu ni Msukuma. Kwa hiyo lugha za wanadamu. Kwa hiyo historia ya maneno inaonyesha haikuwa kwa sababu ya Mfipa na Mdendeule kuwasiliana, hapana. Kwa sababu hebu angalia maneno yalianzaje kabla Wachaga hatujaanza kuzungumza, au Wasukuma hatujaanza, au Wakelewe au Wazigua, maneno yalianzaje? Unaona inaanza hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa na utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa nchi. Mungu akasema. Unaona, Mungu akasema iwe nuru.
Ikawa nuru. Kwa hiyo mara ya kwanza maneno yanatumika ilikuwa ni kwa ajili ya kuumba, hayakutumika kwa ajili ya kuwasiliana. Maneno sio ishu ya kuwasiliana, kumekuja baadaye. Na ndio maana angalia, kuwasiliana ni matokeo ya mambo fulani fulani. Ndio maana leo mnawasiliana mpaka mnahitaji mtafasiri. Inakuwaje familia moja imeendaendaje mpaka wakahitaji mtafasiri? Leo wewe ukienda Ufaransa, mimi nilikwenda kwenye nchi wanaongea Kifaransa, Kifaransa tupu. Nikaingia kwenye kunyolewa, ananiuliza Kifaransa tufanye nini, tufanye nini? Sielewi. Namwambia tu sawa sawa. Kuja kushika kichwani nimeshanyolewa kipara tayari. Nikaja kurudi hapa nyumbani nina kipara kwa sababu ya makosa ya lugha. Lakini hiyo ni kwa sababu ya Babeli. Watu walikuwa lugha moja, wana mwelekeo mmoja, wana usemi mmoja. Badala ya kutumia lugha moja, mwelekeo mmoja, usemi mmoja kumtukuza Bwana, ule umoja wao wakautumia kwa ajili ya kumwasi Bwana. Bwana ndiye akatawanya sasa. Kuanzia pale lugha zikaanza Kichaga, Kizigua, Kimakonde, Kindendeule, Kibembe, Kilele, Kichina, vikaanzia pale. Lakini tangu mwanzo lugha haikuwa kwa ajili ya mawasiliano. Lugha ilikuwa ni kwa ajili ya kuumba. Unapotamka neno unaumba. Kila mdomo wako ukitaka kutamka, jiulize nataka kuumba nini? Kila ukitaka kutamka chochote kile, hata ukitaka kumwambia wewe mpumbavu, wewe tayari umeumba mpumbavu. Ukisema kichaa, wewe umeumba kichaa. Ukisema mwenda wazimu, wewe umeumba mwenda wazimu. Ukisema biashara yangu umeumba. Na ndio maana mimi najua kabisa ukitaka kubadilika kwanza badilika kwenye kusema kwanza, kwa sababu umepewa na Mungu machinery ya kuumba vitu. Unaweza kuumba hasara, unaweza kuumba faida, unaweza kuumba nchi, unaweza kuharibu nchi, unaweza kuumba familia yako, unaweza kuumba watoto kwa maneno unayoyatumia. Unavyowatamka watoto wako watakuwa vile vile baada ya miaka, sio kwa sababu ya shetani, kwa sababu wewe umewaumba. Ndio maana mtu mwenye hekima kuliko wote aliyeisha akasema, uweza wa uzima au mauti uko katika kinywa cha mtu, na wale wanaopenda kutamka watakula matunda yake. Ukitamka afya kwenye kinywa chako utapewa afya, ukitamka uzima utapewa uzima, ukitamka safari utapewa safari, ukitamka kufanikiwa utapewa kufanikiwa, ukitamka kugeuza falme za dunia kuwa za mwanakondoo utapewa vile vile. Ukisema unamiliki unatawala utapewa vile vile. Ukisema wanangu watakuwa viongozi katika nchi ya Tanzania itakuwa vile vile. Kwa kadiri unavyotamka yatakuwa vile vile. Maisha ulionayo leo ni kwa sababu ya mambo uliyotamka zamani bila kujua. Umejitengenezea maisha wewe mwenyewe ulionayo kwa matamshi yako. Leo geuza uliyotengeneza, useme kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Unaweza kugeuza. Nikwambie jambo, shetani hana nguvu juu yako 100%. Anachotafuta useme. Shetani, mnapokuwa na mkeo mnabishana, yuko pembeni hapa, anataka aweke maneno kwenye kinywa cha mkeo. Nirudie tena, kwenye kikao cha ukoo shetani yupo, ila kwa sababu umeokoka hawezi kuwashambulia. Anataka aweke maneno kwenye kinywa cha mtu ili maneno hayo yatumike. Ndio maana yale maandiko, umetegwa kwa maneno yako, umenaswa kwa maneno ya kinywa chako. Mnaongea ongea tu pale afu nasema unajua sisi tutajenga, lakini maisha yenyewe yako hivi, tutajenga kweli sisi? Shetani anasema tumepata raw material. Amesema yeye mwenyewe kwamba hatajenga. Mimi maisha ya kuolewa nishajikatia tamaa mwenzenu, nasubiri tu mpate bwana mmoja nizae mtoto nilee mtoto wangu basi aishi. Anasema mpeni ka bwana kamoja kakutokea Tandale kule azae mtoto, kwa sababu tayari umesema. Kwa kadiri unavyojitamka ndivyo unavyokuwa. Nirudie tena, kwa kadiri unavyojitamka ndivyo unavyokuwa. Kwa kadiri unavyojitamka ndivyo unavyokuwa. Kumbuka lugha, hebu sema lugha haikutengenezwa kwa ajili ya mawasiliano, ilitengenezwa kwa ajili ya uumbaji. Nataka kukutambulisha kwamba tangu mwanzo lugha au mazungumzo yalikuwa kwa ajili ya kuumba. Kwa hiyo unapotaka kuzungumza unataka kuumba jambo. Unaweza kuumba hasara, unaweza kuumba faida, unaweza ukaumba ushindi kupitia unayoyasema. Hebu sema kwa jina la Yesu, nakataa kabisa kuwekewa maneno kwenye kinywa changu.
Maneno ya hasara, maneno ya kushindwa, maneno ya kifo, maneno ya mauti, na kataa. Sasa hii ndiyo maana kwamba watu wangu wanakwenda utumwani. Kwa nini? Kuna maneno wameyazungumza kwa kutokuwa na maarifa yakawapeleka utumwani. Watu wangu wanakwenda utumwani, kuna maneno wameyazungumza juu ya ndoa zao, juu ya kazi zao, wakajikuta wamekuwa watumwa. Amen, amen.